Zitakuwa bayana siri.
Watu wa zama zilizopita ilikuwa asili yao ya ibada zao hawawezi wakafanya kama huku Chemba, kama Kondoa, kama Arusha, kama Manyoni, kama Mwanza. Itakuwa asili yao watafanya sehemu maalum watakaye amrishwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ibada zao ni katika miji mitukufu ya Makkah al-Mukarrama na Baitillahi al-Muqaddas. Basi Mwenyezi Mungu alipoleta ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuta, na baada ya kufuta akaijalia ardhi yote ni twahara, alafu wakaonyesha kwamba kila mahali panafaa kuwa ni sehemu ya ibada na kila mahala panafaa kuwa na nuru. Tunajifunza mengi, hata nyumba zetu tukaambiwa ya kwamba zisiwe makaburi. Msijalie nyumba zenu zikawa ni makaburi. Kwa nini? Kwa kutokuacha kuabudu ndani ya nyumba zenu. Hata yule mmoja akasema, fi buyutin adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia idhini katika nyumba tunazoishi majina yake yatukuzwe na ibada zifanywe kwa wema na kwa uzuri katika nyumba tunazoishi. Mwenyezi Mungu anapojalia msikiti katika mji kama huu, ama katika kijiji, ama katika mtaa, ama katika mji mkubwa, huwa Mwenyezi Mungu anaweka mnara wake. Anapoweka mnara wake huwa unakwenda mpaka Sidratil Muntaha. Na unapokwenda mpaka Sidratil Muntaha unakuwa ni daraja kubwa ya kuwa kwamba haihitajiki kifanyike chochote katika sehemu hiyo isipokuwa tu innama yaamuru masajid Allah man amana billah. Mwenyezi Mungu akapendelea hii misikiti sasa ikishakamilika iweze kutunzwa, na kutunzwa kwake ni ibada, na kutunzwa kwake ni khairati. Yule mmoja katika wanachuoni wakubwa akawa anaweza kuichambua hii misikiti akaielezea akitumia maneno ya hekima sana. Sisi tunaweza kuona ni majengo tu, tunaweza kuona ni matofali tu, tunaweza kuona ni ukuta tu umeweza kuzungushwa na ikawa ni msikiti. Fama sirruha, ina siri gani huu ukuta? Una siri gani hapo ndani? Ni ibada. Haijajengwa sehemu ya kitu chochote, imejengwa kwa sababu ya ibada. Na pia mmoja katika wanachuoni wakubwa alikieleza akasema ya kwamba inapokuwa ni msikiti basi wanaswali wa kila aina, akitoa ushahidi kila mtu ana malaika wawili, wa kulia na wa kushoto. Wanaswali wapi wale malaika? Wale malaika wale wanaswali wapi? Ina maana unapokwenda msikitini na wenyewe pia wanaswali. Pia likaja swali lingine, fa aina ruhaniyuna, wako wapi wale maruhani wa miji hiyo? Miti hii tunavyoiona ni makazi ya majini wema na wengine si wema. Inapoadhiniwa swala wanaswali wapi? Ina maana wanakuja katika sehemu ambayo haiko karibu na misikiti. Kwa hiyo tuiadhimishe sana misikiti kwa sababu ni nuru ambaye aliyotunawirishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa niwaambie tu, hawa watu wa Manyoni wamekuwa ndugu. Hawa watu wa Manyoni wamekuwa ndugu na sisi. Na haya yote ni mapenzi ya kumuenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chemba ni wilaya yetu tangu zamani, chini ya mzee wetu Al-Alim Al-Allama Sheikh Athman Kwiva. Tangu zamani tunaienzi wilaya hii chini ya shekhe wetu Sheikh Saidi, shekhe wa wilaya, lakini pia juu ya utaratibu mzima wa shekhe wa mkoa wa Dodoma. Tumefanya mengi katika wilaya hii ya Chemba na katika wilaya ya Kondoa kiujumla, lakini kubwa kabisa sisi ama mimi ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Athman Kwiva. Ikiwa sitoithamini wilaya ya Chemba, basi sitomthamini shekhe wangu. Na watu wengi watauliza ulisoma lini?
Ulikaa wapi? Hapana. Mimi nimesoma kwake Faidhatur Rabani, karibu kitabu chote nimesoma kwake. Na hata ajabu, siku moja nimepewa kitabu chenye thamani ya shilingi 8,000, kitabu Al-Khulasa cha Habib Omar Salim bin Hafidh, Al-Khulasa. Nimepewa Makina Road na Sheikh Abdinur, nikilete kwa Sheikh Athmani Kwiva, kitabu chenye thamani ya shilingi 8,000, lakini umepewa Mombasa ukilete Chemba, gari mafuta kuja na kurudi shilingi ngapi? Lakini kitabu cha shilingi 8,000 nikakileta. Nilipokileta shekhe akatoa mbele yangu, anampa mtu mwingine nilioenda naye. So, bana na mimi bana ndo nimekileta, nipe basi. Lakini haya ni malezi tuliolelewa katika wilaya hii ya Chemba. Siku moja nilikuwa nimepata na madhila makubwa sana, nikaenda kwa Sheikh Athmani Kwiva. Kichwa changu hakikuwa sawa kiufupi. Nilipofika akatia Fatiha. Baada ya Fatiha akasema mwaka huu utaenda haji. Mwaka huu ndege za mwanzo zimeshaondoka. Yaani lile grupu la mwanzo limeshaondoka. Anasema mwaka huu bana wewe utakwenda haji na utahiji haji 5. Yaani wewe utahiji mara 5. Basi nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie. Nikatoka pale Mtakuja, nafika Dodoma, napigiwa simu, kesho uje bana Dar es Salaam, kuna kitu kidogo. Nilipofika kwa yule mtu akaniambia nimeota na kupeleka haji, hela yako hii hapa. Sasa yule mzee kule hajuani na yule wa Dar es Salaam. Lakini haya yote ni kuonyesha kwamba katika wilaya hii tumelelewa vipi. Hatutaki kusema mengi tukiwa na Sheikh wa mkoa. Juzi tu tulikuwa kwenye ziara kubwa sana katika visiwa vya Zanzibar, katika ziara ya Al-Alim Alama As-Said Ahmad bin Abubakar bin Zain bin Sumaiti akifikisha miaka 100. Kisha tukaenda kumzuru mwanachuoni mkubwa sana sana, tukifanya ziara katika miji ile ya Zanzibar. Na Sheikh wa mkoa amekuwa mtu wangu wa karibu, mpaka juzi akaniambia, unaonaje sasa na wewe tukujalie uwe mtu wa Dodoma? Yaani na wewe sasa tukutoe Manyara tukuweke Dodoma. Nikamwambia Sheikh, ni amri yenu. Haya yote ni mapenzi katika haya mambo tunayeshirikiana. Tosheke na haya, na Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atuondoshee kila dhiki, na Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu uwe ni msikiti wa kukimbiliwa na watu na neema zimiminike hapa, na Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu uwe una nuru usiku na mchana, na Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu usikose swala tangu tutakapofungua na ila akhiri saa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, kwa rehma zako, kwa mjumuiko wa watu hawa, jalie nyumba hii iwe ni nyumba ya ibada, iwe ni nyumba ya ilmu, iwe ni nyumba ya uchamungu, iwe ni nyumba ya mafanikio. Kisha Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa aliyetoa mali zake, aliyetoa sadaka yake na kunuia familia yake, Mwenyezi Mungu mpe kila alonuia. Kisha Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku hii na kwa baraka ya mchana huu, Mwenyezi Mungu na sisi sote tulipotoka uturudishe kwa salama. Allahumma atina anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha jamilna bil afiyati wa salama wa hakikna bitaqwa wal istiqama wa inna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Allahumma kama ja'alta makkatan awwala baitin udhiya linnas faj'al hadha makan liyakuna makan alkhair, makan albaraka, makan alrahma, makan almaghfira. Allahumma nawwirna wa nawwir man banaha. Allahumma nawwirna wa nawwir man banaha. Allahumma nawwirna wa nawwir man banaha. Allahumma aftah alaina futuha al-arifin wakrim lana bikaramati salikin waj'al lana min ibadika salihin wa minal mukarrabin.
Allahumma ij'al lana ziyarata baitikal karim. Allahumma ij'al lana ziyarata baitikal karim. Allahumma ij'al lana ziyarata baitikal karim. Waj'al lana ziyarata qabru rasulina sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Tumwambie jazakallahu khair, jazakallahu khair, jazakallahu khair.